Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, viongozi wa serikali mliopo, viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, awali ya yote nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanajimbo la Kibaha Vijijini kukaribisha mwenyekiti wa mkoa katika viwanja hivi vya Mpindani. Nina hakika kabisa viwanja hivi wewe sio mgeni, lakini kwa maana ya shughuli iliyotujia leo nitamke kwa niaba ya wenzangu, karibu sana. Ndugu wananchi, nimesimama kwenye jukwaa hili, nimepewa jukumu la kuieleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kabla sijaanza jukumu hili, naomba nikumbushe historia kidogo ya ilani hii tunayotaka kuja kuizungumza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 mimi mbunge wa jimbo la Kibaha kwa niaba ya wenzangu waheshimiwa madiwani, kwa sababu tayari wenye viti wa serikali walishakuwa wako madarakani takriban mwaka mmoja, mimi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani niliipokea ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye uwanja huu. Tena nilipata bahati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani hiyo ambayo nimeipokea kwa niaba ya madiwani wenzangu nilikabidhiwa na mheshimiwa ambaye sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wakati huo alikuja hapa, ulikuwa akiwa makamu na alikuwa makamu wa rais. Na alipofika hapa, nakumbuka na jukwaa lilikaaje. Nilipandishwa jukwani nikakabidhiwa ilani hiyo ambayo leo Mheshimiwa Mwenyekiti unataka uisikie kwa muda wa miaka takribani mitatu tangu tukabidhiwe nini tumefanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wanajimbo la Kibaha Vijijini, kwa niaba ya wana CCM ambao wako hapa kwa wingi, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kutupatia miradi ya kutosha kwenye jimbo letu, miradi ambayo kwa kweli nitakuchambulia mmoja baada ya mwingine. Nitakueleza mradi huo, namna ulivyoanza kazi na namna ambavyo fedha zimeendelea mpaka umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafanya hivi kwa sababu tangu tukabidhiwe ilani hiyo, mimi na madiwani wenzangu, kila mmoja kwenye nafasi yake, tulifanya mikutano mbalimbali ya kuwaambia nini kimefanywa. Madiwani walifanya kwenye kata zao. Mheshimiwa mbunge, nilipita kila jimbo, kila kata, kila kitongoji na vijiji kueleza nini tumefanya. Lakini havikuwa vitu vigeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maeneo ambayo sisi tulikuwa tunazungumza. Tulikuwa tunasema kwa watu ambao wao walishiriki kwenye kutekeleza. Ipo miradi ambayo imeanzishwa moja kwa moja kwa nguvu za wananchi, kwa mawazo ya pamoja ya viongozi wa chama na serikali kwenye eneo husika, na tukapata pesa za serikali wakamilisha miradi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza taratibu sana ili hawa waliyetutuma, walietupa kazi ya kuwawakilisha, lakini pia waliyekuwa wameipokea ilani mwaka 2020, na ilani ile ilikuwa kitabu kikubwa sana chenye peji 303. Kuna mambo yamesemwa kwenye zile peji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kuzungumza na sekta moja baada ya nyingine. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi tuliohudhuria hadhara hii, naomba niseme kwa niaba yenu, nimesimama maeneo mengi, nilipata bahati ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, nilimshukuru kwa ajili yenu, na sikuwa namshukuru kinafiki, nilikuwa namshukuru kwa miradi mikubwa ambayo imefanyika ndani ya jimbo letu kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu ya 2020 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya elimu nitaanza kuzungumza na elimu ya msingi na hatimaye nitazungumza sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, zipo shule za msingi ambazo zilikuwa kwenye jina la shule shikizi na zipo sehemu zilikuwa zinahitaji shule za msingi mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda huu wa miaka mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezipandisha shule za msingi, shule za shikizi mbili kwenda kuwa shule za msingi kamili. Tulikuwa na shule pale Kawawa kwenye kata ya Kawawa, kitongoji cha Matuga, leo imekamilika. Wakati tunaingia mwaka 2020 ilikuwa na madarasa mawili, lakini leo ina madarasa 7 na imekuwa shule kamili ya msingi. Hongera sana Mheshimiwa Rais, lakini hongereni sana watu wa Matuga. Lakini ninaamini ile changamoto ambayo tuliambiwa wakati wa kuinadi ilani tumeitekeleza, na Matuga leo kuna shule ya msingi iliyokamilika. Matuga hoyee!
Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa na shule ya msingi moja, shule shikizi inaitwa Mwembe Ngozi. Tumeikuta na madarasa matatu. Hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, ina madarasa ya kutosha na imesajiliwa kuwa shule ya msingi. Kwa hiyo tumeongeza shule ya msingi mbili ambazo zilikuwa shule shikizi kwenda kuzifanya kuwa shule kamili za msingi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi ambao mliiamini ilani na mlituamini sisi, naomba niwaambie maeneo hayo ninayowatajia, watoto sasa wanasoma hapo hapo kwao, wala hakuna anayetoka kijiji hiko kwenda kwenye kijiji kingine. Nani kama CCM? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama madiwani wa jimbo la Kibaha Vijijini? Nani kama Mwakamo? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha hayo shule za msingi, tumepata bahati ya kupata ujenzi wa shule ya sekondari moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii tuliyosimama, hizi shule mbili unazoziona hapa, ilikuwa ukifika asubuhi hapa, ukiingia kwenye madarasa haya yaliyo shule hizi mbili hapa, unaweza ukatokwa machozi. Kulikuwa na idadi kubwa ya watoto madarasani, watoto wanaikaa mpaka mbele ya ubao wa shule hapo. Mwalimu anashindwa kuwakagua watoto kwa wingi walioja darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikufahamishe kwamba tumepata pesa za serikali za kujenga shule ya msingi mpya kabisa. Tumeijenga kilomita chache kutoka hapa, iko hapo chini panaitwa Kisapi. Ni shule mpya yenye madarasa 16, itafungwa mabembea kwa ajili ya watoto wadogo, ina madarasa ya shule ya awali, shule bora kuliko shule nyingine yoyote iliyo ndani ya jimbo hili. Kwa kweli kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu, naomba niwaambie kwamba shule imekamilika na hivi ninavyoongea na mimi na nyinyi, watoto wako darasani wanapiga kitabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shule bora. Ninapozungumza shule bora sio masihara, ni shule bora kweli kweli. Na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaingia mwaka 2020 madarakani, kata hii moja ya nongwa kubwa waliokuwa wanaidai Chama cha Mapinduzi, na waliniambia mimi kama mwakilishi wao kwa wakati wote, wananiambia wanataka kuiona shule ya msingi mpya ili wapunguzie watoto darasani na wanataka kuipata sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, napo hapo jirani kuna sekondari inatisha. Ni shule kubwa imeisha na watoto wa mwaka huu wako darasani. Hivi ninavyoongea zaidi ya watoto 400 wako hapo na watoto ambao katika historia ya kawaida walikuwa wanatakiwa watoke hapa waende Kwala, walikuwa wanatakiwa watoke hapa waende Magindu, walikuwa wanatakiwa watoke hapa waende Ruvu Station. Lakini mwenyekiti, toka 2020 mpaka leo tumeondoa tatizo la watoto kwenda kata nyingine. Tumebaki na kata chache, na nitawaambia hapa tutamaliza kabla ya 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja huu tulipokabidhiwa ilani, baada ya kumaliza ilani nilikuwa nafanya mikutano kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa eneo hili ipo siku walinitoa machozi. Walinitoa machozi kwa sababu walikuwa wanaona wanakwenda kufeli kuzipata hizo shule ninazosema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitumie adhara hii kuambia wana Kibaha Vijijini, zile shule ambazo mlinifanya nizitoe machozi zimekamilika na watoto wako darasani. Na nitumie hadhara hii kusema shule zile zimeshasajiliwa. Shule ya sekondari inaitwa Samia Mtongani Secondary School na shule ya msingi inaitwa Mwakamo Secondary, Mwakamo shule ya msingi. Usajili upo, watoto wako darasani, wapelekeni watoto wakasome kwenye shule ambazo mmezihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda tena kwenye maeneo mengine. Shule zetu hizi ukiangalia hii iliyo mbele yako, unaona hizo bati mpya, unaona hayo majengo mapya. Shule nyingi katika eneo la jimbo la Kibaha Vijijini 2020 zilikuwa chakavu sana. Leo hii wananchi hawa mashahidi, na naomba nikueleze wewe kwa sababu wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa kweli tufikishie pongezi kwa mama. Shule zetu zote zimekuwa kupita shule za msingi, nyingi zimekuwa kama sekondari. Tulikutana na shule ya msingi Kimara Misale ya miti babu za mbwa, tuliipokea kutoka Kisarawe. Lazima tuseme jamani, leo ukienda Kimara Misale unaweza kusema tubadilishe hii shule ya msingi iwe chuo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ya ilani uliotukabidhi, niliyokabidhiwa na makamu mwenyekiti, makamu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye leo upo hapa kwa niaba yake, naomba nikwambie kwamba shule nyingi zimefanyiwa ukarabati, na naomba niwaambie wananchi, tunaendelea kufanya ukarabati kwenye shule zingine zote zilizobaki kwenye bajeti ya mwaka huu, na ninajua niliko Dodoma tuna kazi ya kukarabati na inawezekana tukaivunja shule nzima. Shule ya msingi Magindu, shule ya msingi Dutumi zimechoka, zinakwenda kufanyiwa ukarabati mkubwa sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda tena katika utaratibu wa kawaida nazungumzia sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka mitatu tuna zahanati mpya mpya ambazo zingine zimeshafunguliwa zinaanza kazi na zingine kwa mujibu wa ratiba ya mkurugenzi na DMO wananisubiri nirudi Dodoma tarehe 16 tukazizindue. Naomba nikujulishe Mheshimiwa Mwenyekiti na niwafahamishe hadhara hii. Tumejenga zahanati mpya katika kijiji cha Mpiji, leo inatumika. Kijiji ambacho hakijawahi kuwa na zahanati tangu uhuru wa nchi hii, leo kuna zahanati. Tumejenga zahanati Kipangege mpya, madiwani ninavyotaja hivi wako pale wanatamani walukaluke. Leo imekamilika ile zahanati na tunakwenda inaendelea kutoa huduma, nayo haikuwepo tangu uhuru wa nchi hii. Tulikuwa na zahanati nyingine mpya kijiji cha Msufini, kijiji ambacho nacho kiko kule kata ya Soga, hakijawahi kuwa na zahanati. Leo hii ninapokufahamisha Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna zahanati mpya. Hayo mambo ninayokuambia usichukulie miaka mitatu mwenyekiti. Mitatu ambayo mbunge mimi na madiwani wale pale. Hebu madiwani simameni wenzangu. Madiwani wale pale wale. CCM oye! CCM oye! Yupo mtu ameanza kushika maiki lakini nitamtaja kwa jina muda sio mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza mimi na wewe, kuna kijiji kongwe unakifahamu kinaitwa Vikuruti. Kijiji hiki ni kijiji kongwe katika vijiji kongwe katika jimbo la Kibaha Vijijini na mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha Vijijini. Tangu uhuru nayo haikuwa na zahanati. Hivi ninavyoongea na ninyi, watu wa huduma wako katika vyumba vya hospitali wanatoa huduma Vikuruti. Vikuruti oye! Hiyo inakuwa zahanati ya 4 ndani ya miaka mitatu na huduma inaendelea. Nani kama Mama Samia? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, si swala la kulemba, naomba niendelee. Hivi ninavyoongea na mimi na wewe, nakumbuka wewe ni mzoefu sana wa kwenda ile kata ya Kwala, na mara nyingi ulikuwa unakwenda mpaka huko unapozungumza Kimara Misale, unaijua vizuri sana Madege, kata ambayo imemtoa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Madege ni kijiji ambacho hakijawahi kuwa na zahanati tangu kiteuliwe kuwa na zahanati. Hivi ninavyoongea na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna zahanati mpya na watu wanapata huduma zinazopatiwa za afya ndani ya kituo kile. Maana hiyo nayokutajia inayofanya kazi ni zahanati ya 5 Mheshimiwa Mwenyekiti ndani ya miaka mitatu. Hebu unaonaje hapo mwananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini? Lakini bila kupepesa maneno Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia, bila kupepesa maneno Mheshimiwa Mwenyekiti, ukishuka bondeni Kisabi hapo, nasubiriwa mie nirudi tukazindue hiyo zahanati, nayo ianze kazi. Ni zahanati ya 6 sijui ya 7, maana nimesahau hata namba sijui. Hayo ndiyo mambo ya Mama Samia Suluhu Hassan, hayo ndiyo mambo ya Chama cha Mapinduzi, hayo ndiyo mambo ya mwakilishi mlionipa jukumu mwaka 2020. Nani kama sisi tulio madarakani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda mbali zaidi. Kata ya Kwala inayoandaliwa kuwa jiji kubwa la kimataifa kwenye nchi hii, inajengwa kituo cha afya kikubwa sana na kimeanza kujengwa na kazi inaendelea, na kitakuwa kituo cha afya kama kilivyo Magindu, kama kilivyo kituo kingine cha Mlandizi. Hapo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye utaratibu wa namna hiyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiingia pale tulikuwa tumekwenda viwandani pale kiwandani tulikokuwa, wakati unazungumza swala la zahanati, nilitaka nikusogelee nikunong'oneze. Hiyo wanayojenga humo ndani kama ziada tu, mita 20 kutoka pale tulipokuwa tumekaa leo asubuhi, kuna hospitali kubwa hatari ya wilaya ambayo si ishaanza kazi na tunaendelea ukamilishaji wa wodi ili iende ikafanye kazi ya kupokea rufaa zinazotoka kwenye vituo vyetu vya pembezoni. Ni hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kweli katika mambo haya hatuna namna ya kusema dhidi ya kumsifia Mheshimiwa Rais na kutusifia wawakilishi tulio madarakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuhamasisha na kufanya ufuatiliaji wa miradi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi mbalimbali inaendelea. Tunayo sekta ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Kibaha Vijijini pamoja na kuwa na Mto Ruvu, pamoja na kuwa na DAWASA wako hapa, pamoja na kuwa na RUWASA wanaendelea kutoa huduma, lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana za upatikanaji wa maji kwenye maeneo mbalimbali, na hivi ninavyozungumza yapo maeneo changamoto tumeziondoa kwa asilimia kubwa sana. Kule Kimara Misale, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuwa tunakabidhiwa kijiji kile kutoka Kisarawe, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikwenda kule ukinywa maji wewe hatari unavyoyaona, lakini leo mashahidi wako hapa. Tumekwenda kuchimba kisima kirefu, tumekwenda Kuweka sola za kutosha na maji tumeyasambaza kijijini kwa bomba Kimara Misale ambapo hakukuwa na maji kabisa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea na mradi wa maji kwenye vijiji vingine. Hivi ninavyozungumza tuna bajeti ya kuchimba kisima pale Kigogo huko Kimara Misale. Tuna mradi wa kutengeneza kisima Masaki pale Magini. Hivi ninavyozungumza kuna mradi mkubwa wa maji unaendelea pale Kwala, lakini vile vile kule katika kijiji cha Muyombo ufugaji kazi ya maji inaendelea. Tunaendelea kufanya marekebisho ya shughuli za maji ili tukamilishe maji kule Mpiji na Boko Mnemela ambapo changamoto zake zinasababishwa na miundombinu ya DAWASA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi mkubwa sana wa maji unakwenda kujengwa unayekwenda kulisha kitongoji au kijiji cha Disunyara katika lile eneo letu la viwanda. Tunakwenda kuweka maji ili viwanda vile vipate huduma ya maji ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi, mambo ni mazuri sana, mambo yanapendeza, na mengine nitataka waulize ili watakapouliza wataamsha hali ya kuhakikisha kwamba sasa wanapata majibu kutokana na maswali yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua tuna muda na kama vile ambavyo umesema, lakini nilizungumzia eneo moja dogo la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakaribia nitaachia sio mbali, lakini nizungumzie eneo la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu tulipokuwa tunakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020, moja ya ahadi kubwa ya utengenezaji wa barabara za mji huu tulikuwa tunazungumzia barabara mpya inayotoka Kibaha kuelekea Chalinze, inaitwa barabara ya mwendokasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie hadhara hii kuwafahamisha wana CCM na Watanzania walio hapa kwamba tayari tenda ya zabuni ya kupata mkandarasi wa kuanza zoezi hilo imefunguliwa juzi, na mkandarasi ataingia kazini na ataanza kazi ya utengenezaji wa barabara hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na barabara ya mwendokasi ikitokea Kibaha inaelekea moja kwa moja Chalinze mpaka Morogoro, ambayo itapita katika eneo la Disunyara na wananchi hawa wanafahamu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa barabara hawatanielewa wananchi hawa kama sijazungumza barabara ya Makofia, Mlandizi, Mzenga, kwenye Lumango mpaka Vikumburu mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipoingia mwaka 2020, moja ya kero na mahitaji makubwa ya wananchi wa jimbo la Kibaha vijijini na majimbo yako mengine matatu, Bagamoyo, Kibaha mji pamoja na Kibaha vijijini na kule Kisarawe, ilikuwa tatizo la barabara ya Makofia Mlandizi inayokwenda Mzenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu lile tulilichukua kama wawakilishi, na mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu ya kwanza bungeni mara baada ya kuchaguliwa, nilipomaliza kutoa hotuba ile nilijipima, nilifikiri nimekosea, maana nilitumia maneno magumu sana, lakini nashukuru wakongwe wa bunge lile waliniita pembeni, waziri aliniita pembeni, akaniambia, kijana, umesema vizuri, tumekuelewa. Tumeamsha hali ya barabara hii kuanzia 2020 mpaka hivi ninavyoongea na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari barabara hii imesharudiwa mapitio ya kuifanyia tathmini, tayari wananchi wameshapitishwa kuona wanachotakiwa kulipwa, na ninajua ofisi ya serikali ambayo iko chini ya mkuu wa wilaya wanaendelea kurekebisha malalamiko madogo madogo yaliyotokeza kwenye tathmini. Baada ya zoezi hilo, naomba niwaambie wananchi, ahadi ya serikali kuhakikisha wananchi waliokuwa kando ya barabara hiyo kupata fidia yao kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Narudia, wananchi walio kando ya barabara hiyo watahakikishiwa kupata fidia yao kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa maelezo ya serikali, barabara ya Makofia Mlandizi, Mlandizi Mzenga Vikumburu inatakiwa iingie kwenye bajeti ya ujenzi, bajeti ya 2024 2025, bajeti ambayo tunaenda kuipitisha mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo mwezi huu bajeti hii tunayoendelea nao, ndugu wananchi wenzangu, jiandaeni kupokea fidia zenu. Mchakato unaendelea vizuri na hauna tatizo lolote. Ofisi ya mkuu wa wilaya inamalizia changamoto za malalamiko, kwa sababu baada ya kupita tathmini wapo watu waliotokea mwenyekiti kulalamika tathmini yangu ndogo na nini, kwa hiyo wanarekebisha. Kwa hiyo leo tumeyasema haya machache ya hadharani ili wewe mgeni, kwa niaba ya viongozi wakubwa, wasikie wananchi hawa kwamba yapo mambo ambayo tumefanya. Lakini wewe mwenyewe umeona kuna maeneo ya viwanda, kuna maeneo mbalimbali makubwa yanaendelea. Lipo jambo dogo sana, naweza likawa dogo, lazima nilieleze. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wenzangu, sasa serikali kwa mwaka huu wa bajeti tunaikwenda nao, tunakwenda kuongeza hali ya kufufua uchumi wa wananchi. Na hali ya uchumi wa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwenye eneo letu ni wakulima. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi za serikali imeshatukabidhi matrekta matatu.
Yako pale kwa mkuu wa wilaya. Kazi yake hii ni kwenda kuanzisha kilimo. Kwa hiyo tayari kuna zoezi la kuanzisha kilimo, mashamba makubwa ambayo tunayasikia yanazungumzwa na serikali. Ingekuwa ni kikao ambacho anatakiwa wafafanue kwa kina, nafikiri Dasi angeeleza kwa kina sana jambo hili linaendelea kwenye hatua gani. Mimi mbunge wa jimbo la Kibaha natoa rai kwenu wananchi, hebu tuelekeze nguvu zetu kwenye kujielekeza kwenye masuala ya uzalishaji. Tutakapokuja na hizo fursa za kilimo, wale wenye uwezo wa kulima twende tukalime sawa sawa. Nasema hivi ndugu zangu, kwa sababu huwezi kuwa huru kama utafika sehemu utashindwa kutengeneza uchumi wako wewe mwenyewe na familia yako. Zaidi ya hapo, itafika sehemu utategemea labda fulani ndio atasaidia uchumi wangu. Tukishafikia kwenye level ya kuamini uchumi wako anaweza akautegemeza mtu, utakuwa mtwana wa huyu anayesaidia uchumi wako. Rai yangu kwenu ni sana za kilimo zinakuja, twendeni tukatekeleze kilimo hiki kwa nguvu, ili tuweze kuwa wazalishaji, ili tuweze kukuza uchumi.